Rais Rigathi Gachagua mamlakani unayoyoma baada ya mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse kuwasilisha rasmi bungeni hoja ya kumwondoa afisini hapo jana. Na kama Brenda Wanga anavyoarifu, mbunge huyo anasema ana ushahidi na mashahidi wa kutosha kumbandua Gachagua kama naibu rais.
Kikao cha bunge siku ya Jumanne kilikuwa cha kipekee, tofauti na vikao vingine ambapo viti husalia wazi. Leo hata wale wabunge ambao huwa hawajitokezi mara kwa mara walikuwepo, kila mmoja akitafuta mahali pa kukaa. Na kisha spika alitoa idhini ya kuwasilishwa kwa hoja ya kihistoria ya kumwondoa mamlakani naibu rais.
Honorable Mutuse, I'll allow you to speak from the dispatch box and he will be heard in silence.
Jukumu la kuwasilisha hoja hiyo lilimwangukia mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse.
There are times when we used to say this is an open and shut case. Mr. Speaker, sir, as a requirement of our
Mbunge huyo aliwasilisha hoja hiyo yenye sababu 9 za kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua. Mwengi alisisitiza kwamba hoja hiyo iliundwa kwa msingi wa ukweli.
The grounds are concise, precise, are particularized in the motion, and this is a motion, and are supported by cogent, convincing, persuasive evidentiary material in the nature of documents, affidavits, and electronic evidence.
Aliahidi kuwasilisha ushahidi uliochambuliwa kwa makini katika juhudi zake za kumwondoa Gachagua ofisini miaka miwili baada ya kuchukua madaraka.
In subordinating the presidency and the Kenyan state. The Kenyan state is our soul. And if you insubordinate the state, you are not worth being a state officer.
Mwengi alielezea kuwa kuondolewa kwa naibu rais ni muhimu ili serikali iweze kutekeleza majukumu yake, kwani vitendo vya Gachagua vilikuwa vinaathiri utekelezaji wa majukumu hayo.
For the record, and Kenyans listen, I have no grudge, I have no malice, I have no ill will, I have no personal vendetta against His Excellency Rigathi Gachagua. I am just doing my duty as a citizen of the Republic of Kenya.
Aidha, alitumia maandiko matakatifu kusisitiza matamshi yake. Kufuatia kuwasilishwa kwa hoja hiyo, mchakato ambao unaweza kusababisha kuondolewa kwa naibu rais kwa mara ya kwanza nchini unaanza rasmi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Naam, hapo jana wabunge 291 walitia saini hoja inayolenga kumtimua Rigathi Gachagua afisini wakisema wamechoshwa naye. Gachagua alisalia na takriban wabunge 50 tu waliomuunga mkono, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiwa miongoni mwa wale waliokosa kutia saini hoja hiyo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Emmanuel To.
Honorable members, those on their feet, take your seats.
Baada ya siku kadhaa za hatihati kuhusu idadi kamili ya wabunge ambao wametia saini hoja ya kumfurusha naibu rais Rigathi Gachagua ofisini, hatimaye mbivu na mbichi ilibainika Jumanne, wabunge 291 wakiunga mkono hoja hiyo. Kati yao ni baadhi ya wandani wa Gachagua, wakiwemo mbunge maalum Sabina Chege ambaye amekuwa mtetezi wake wa kufa kuzikana katika siku za hivi punde. Baadhi ya waliounga mkono hoja hiyo wakiomba Rais William Ruto kuongezewa ulinzi pamoja na wabunge wote walioorodheshwa kama waliounga mkono hoja hiyo.
I'm also laying before the table of the House the list of 291 members of the National Assembly who signed in support of the motion. Mr. Speaker, number 3, I will also be laying the bundle of evidence in support of the grounds in the motion.
Hata hivyo, Gachagua alikuwa na wachache walioganda naye, wabunge 54 wakiwemo mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro wakikosa kutia saini hoja hiyo. Nyoro ambaye amekuwa mwandani wa Rais William Ruto hakuwa kwenye orodha ya kuunga mkono hoja hiyo.
As the Inspector General of Police, Mr. Speaker, to guarantee the safety, as the Inspector General of the country, Mr. Speaker, to guarantee the safety and the security of the 291 members of the Mr. Speaker, you know this thing.
We have been told by certain quarters that before March of 2025, they say bendera itapepea mlingoti nusu. Honorable Speaker, These are weighty issues.
Wengine wakiwemo mbunge wa Marakwet West Timothy Kipchumba kutoka ngome ya Rais William Ruto wakidai hakuna msingi thabiti wa kujenga mashtaka dhidi ya Gachagua. Miaka 2 baada ya kula kiapo kama naibu rais wa taifa la Kenya, Geoffrey Rigathi Gachagua sasa yuko roho mkononi, zaidi ya asilimia 80 wa wabunge wa bunge la taifa wakitaka kuondolewa kwake afisini. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Bunge, Nairobi.